Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tuelekee huko nchini Rwanda ambapo Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafuta kazi wanajeshi zaidi ya 200 wakiwemo maafisa wakuu wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF. Miongoni mwao ni pamoja na Meja Jenerali Alois Muganga, kamanda wa kitengo cha makinikia wa jeshi hilo ambaye aliwahi kuwa kamanda wa kikosi cha akiba kuanzia mwaka 2018 hadi 2019. Hata hivyo, yupo Brigedia Jenerali Francis Mutiganda aliyeongoza ulinzi wa nje katika idara ya upelelezi ya taifa, ni miongoni mwa maofisa 14 waandamizi ambao wamefukuzwa na Bwana Kagame. Aidha, Kagame aliidhinisha kufutwa kazi kwa wanajeshi 116 wa vyeo vingine na kuidhinisha kusitishwa kwa kandarasi za huduma za wanajeshi 112. Taarifa ya RDF ilisema haikutoa sababu ya kufutwa kazi kwa wanajeshi hao 244 iliyotangazwa alfajiri ya Jumatano. Hatua hiyo inajiri siku moja baada ya Kagame kuwafanyia mabadiliko maafisa wakuu wa kijeshi na kuwatimua waziri wa ulinzi na mkuu wa jeshi kwa wakati mmoja na kutangaza warithi wao, jambo ambalo si la kawaida nchini Rwanda. Meja Jenerali Muganga ambaye hadi anafukuzwa kazi alikuwa kamanda wa kitengo cha mechanized, ni mhitimu wa chuo cha vita cha Marekani na aliwahi kuwa kamanda wa vikosi vya akiba mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Mwingine ni Meja Jenerali Mutiganda ambaye alikuwa mkuu wa usalama wa nje katika huduma za kitaifa za ujasusi na usalama NISS hadi mwaka 2018 wakati Kagame alipomtuma tena katika makao makuu ya RDF katika mji mkuu wa Kigali. Mabadiliko hayo ya kufutwa kazi yamekuja na kumekuwa na wakati ambapo mvutano umeongezeka kati ya Rwanda na nchi jirani yake ya upande wa magharibi mwa DR Congo, kila upande ukishutumu mwingine kwa kufanya kazi na kundi la waasi kuiangusha serikali. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo hasa wa masuala ya kijeshi wanaamini ni wakati ambapo Bwana Kagame anataka kufanya mabadiliko katika jeshi lake, lakini pia wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba huenda Rwanda ikakumbwa na machafuko katika siku zijazo. Wengi wameenda mbali zaidi kusema kwamba makamanda hao ambao wengine walikuwa ni maafisa usalama wa serikali ya Bwana Kagame huenda wana siri nyingi wanazozijua, lakini pia huenda wakapanga pia kumpindua. Ikumbukwe Rais Paul Kagame wa Rwanda alichukua madaraka kupitia mtutu wa bunduki, na hivyo wengi wanatafakari huenda naye akapinduliwa kama alivyowapindua wengine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kutokea huko nchini Rwanda ambapo Rais Paul Kagame amewafuta kazi wanajeshi zaidi ya 200 wakiwemo majenerali na wakuu wa vitengo vya juu kabisa katika jeshi. Mimi ni Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe kama bado. Kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania utapata habari za ulimwengu na utaweza kufahamu mengi yanayojiri huko ulimwenguni. Basi endelea kuwa nasi.